Nzima ya Mzingani yenye wakazi zaidi ya 10,000 haina zahanati hata moja. Kwa hiyo hili nalo ni suala ambalo tutashirikiana na ndugu yangu Shiloo tulifanyie kazi. Kuna changamoto za kata ya Mzingani ambazo nitazisema haraka haraka. Kwanza ni suala la elimu. Ninafahamu bado zipo changamoto za miundo mbinu mibovu katika shule zetu za msingi za Mnazi Mmoja, Sahare na Mzingani, ikiwemo ukosefu wa madawati, vyoo pamoja na madarasa. Mchango wangu kwa watu wanaonifahamu, kabla hamjanipa ubunge wa jimbo, nimewezesha ujenzi wa madarasa matatu katika shule yetu ya sekondari Kiheri. Mheshimiwa Shiloo ni shahidi. Kata yetu ya Mzingani haina soko, hili tutalifanyia kazi. Kuna changamoto ya barabara, ikiwemo barabara yetu hii ya Mzingani ambayo inaenda mpaka Machinjioni. Kwa kweli haina hadhi ya kufanana na barabara ya Mzingani, kufanana barabara kubwa ya Machinjioni. Kwa hiyo tutaifanyia kazi, ikiwemo kuhakikisha tunapasua barabara ya mtaa wa Msikitini, kwa sababu pia hii haijafunguliwa. Lakini ndugu zangu wana Mzingani, ndio wanasema ukikaa karibu na uwaridi inabidi unukie. Wanaokaa, mimi niwashukuru sana, mmenikaribisha, ni mkazi wa Mzingani. Diwani wetu Shiloo ni shahidi. Ndani ya miezi 6 kata ya Mzingani tumechongewa barabara 17. Kwa hiyo nyie, mimi ni ndugu yenu, nipeni kura zote za ndio, niwape shukurani zangu kama jirani yenu, kama ndugu yenu, kama mkazi wa kata ya Mzingani. Hapo vipi? Suala la uvuvi, kata ya Mzingani ina eneo Sahare vijijini. Ndugu yangu, ninawaahidi ndugu zangu, tutashirikiana nanyi kutatua kero za wavuvi, ikiwemo kama ilani ya uchaguzi inavyoahidi kupitia upya tozo katika maeneo mbalimbali ili kuwapunguzia wavuvi kero. Lakini wavuvi wa kata ya Mzingani na wavuvi wa Tanga, ninawaahidi nitafanya kazi pamoja nanyi, tuanzishe umoja wenye nguvu ili pia tuweze kupata mikopo ya kuvulia ya kisasa. Ndugu zangu wa Mzingani, wanaume, wanawake, vijana, nipeni kura zenu zote za ndio, twendeni tukaweke historia kwa mara ya kwanza jimbo la Tanga mjini kuongozwa na mwanamke. Yapo maneno ya ovyo ovyo ya baadhi ya watu kwamba hawezi kuongoza. Kwani kuwa mwanamke ndo tunashindwa kuongoza jimbo la Tanga? Kama wanawake tunaweza kubeba ujauzito miezi 9, tukaleta viumbe duniani, tukawalea, tukawanyonyesha. Wanawake wa Tanga hatuwezi kushindwa kuliongoza jimbo la Tanga mjini.
Ninachoomba na ninachowasihi sisi wananchi wa Tanzania, sisi wananchi wa halmashauri ya jiji la Tanga, sisi wananchi wa kata ya Mzingani, hatuna cha kuilipa serikali ya awamu ya tano isipokuwa kuhakikisha tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 ni kuirudisha serikali ya awamu ya tano madarakani, serikali ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ni rais mwadilifu, rais mchapakazi, rais anayeishi maisha ya Watanzania, rais anayewiwa na shida za Watanzania, rais anayewiwa na mashaka ya Watanzania, rais anayewiwa na haja za Watanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nani kama John Pombe Joseph Magufuli? CCM oye! Mzingani oye! Odo oye! Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu kimoja. Hakuna rais yeyote katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyewahi kubadilisha baraza lake la mawaziri mara nyingi zaidi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mnajua sababu yake? Niwape siri. Siri yake, alikuwa anataka watu wanaozungumza na kumaanisha. Anataka watu wanaozungumza na kumaanisha. Anataka watu wanaoishi kwenye maneno yao. Anataka watu watendaji wa kazi. Anataka watu wanaojua shida za Watanzania. Na mmojawapo ni dada yetu Odo Ummy Ali Mwalimu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu mpaka mwisho wa dunia. Namwombea kura dada yetu Ummy Ali Mwalimu katika kata yote ya Mzingani. Amepata, amepata. Namwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kura zote za ndio, kura za heshima, kura za kujali, kura za kuonesha tunathamini alichowafanyia Tanzania. Amepata, amepata. Asanteni sana. Mwisho, ndugu zangu wakazi wa Mzingani, sina mengi, naomba kwa heshima na taadhima munipe na mimi kura zenu zote za ndio ili niweze kuitumikia kata ya Mzingani kwa heshima na kwa uadilifu, na nawahakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitawapa utumishi uliotukuka. Kidumu Chama cha Mapinduzi!